J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
GSM kaekeza nini?
Kwanza kauliza swali zuri sana. Sikia kwanza. Kauliza swali. Si ameuliza swali? Au nyie mmekuja watu kupayuka na kutopata maarifa?
Nataka maarifa.
Mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia hivi vichwa takataka kutoa uchafu na kuweka maarifa ya kutosha.
Muongo wewe mwalimu wangu.
Akaja swali la kwanza akasema GSM alikuja 2021. Jezi za mstari alikopo nani mzabuni, kwa namrekebisha, kwanza akuwepo mzabuni wala sio mwekezaji. GSM alikuja katika jezi, katika zabuni akapata tenda ya jezi. Akuingia mikataba mingine yoyote kama mwekezaji mwingine. Kwa Simba na kuwa bingwa, maana yake GSM hakuweka fedha zake. Nikampa hoja ya msingi, GSM 2021 ametoa bilioni 1.8 kuwaita La Liga. Kuambia Yanga kufanya transformation ya taasisi yao, wapate wawekezaji, wapate wadhamini na hivyo vitu pamoja na wanachama. Kwa GSM rasmi ameingia kwenye klabu ya Yanga 2021. Swali tunajiuliza, baada ya GSM 2021 nani alikuwa ni bingwa? Bingwa na kwa Yanga.
Wewe mwalimu unapoteza swali langu.
Sikiza basi, sikia sasa jala.
Nimekuja swali moja. Sikiliza, ananiuzi. Anapoteza. Nimekuja swali moja.
Sikiza basi.
Ajibu swali langu. Swali alikumbuka nilomuuliza.
Sikiza basi. Mbona?
Huyu mimi namjua. Ajibu swali langu.
Sasa sikiza basi.
Nimemwambiaje? Narudia, ajibu swali. Si tunafanya interview, ajibu swali. Nimemuuliza swali moja. GSM mkataba wa kwanza anaingia Yanga. Alikuja Yanga alitangaza zabuni. Zabuni alishinda GSM kama mtengeneza jezi. Anithibitishie GSM lini kasaini mkataba wa uwekezaji Yanga kama Mo.
Swali zuri sana. Muona sasa swali lilokuja. Nimekuja kwa sababu nimpa reference aelewe kuwa jezi ambayo imetoa mstari GSM hakudhamini, hiyo la kwanza. La pili akasema GSM sio mwekezaji kwenye klabu ya Yanga. Umeelewa? Hiyo ndio hoja yake ya msingi. Tuulize Yanga wamefika hatua gani katika kufanya transformation, mabadiliko. Yanga tupo katika phase namba 3, stage ya 3. Stage ya kwanza tulichofanya jambo kubwa kuliko wote, tulibadilisha katiba yetu kutoka mwenyekiti kuja rais. Hizo ndo maarifa.
Siasa nyingi, shida huyu siasa.
Baada ya hapo tukasema hii klabu iweze kuwa na thamani, ni lazima tusajili wanachama kila kona ya dunia hii.
Kwanza basi nikueleweshe mwalimu.
Asubiri basi.
Mwalimu anaita siasa.
Sasa mbona napigwa?
Ngoja nikupe mfano. Ngoja nipe mfano.
Sasa mbona
Mwongo, ngoja nipe mfano. Umeona Simba? Umeona Simba? Simba Mo katokeza mpaka serikali kaingilia.
Nataka kuzichapa tena.
No, huyu umesikia? Huyu analeta siasa. Swali lingine jibu lingine. Nimemuulizaje? Umemwona Mo?
Alikuwa anakuja mdogo mdogo.
No, mwongo. Anakimbia, hana jibu la kukupa huyu. Hana jibu. GSM mpaka sasa hivi sio mwekezaji Yanga. Nisikilize unielewe. Huyu anasemaje? Namuelewesha huyu. Umemwona Mo?
Ndio alikuwa anakupa jibu lako.
Muongo, nisikilize mimi namjua namsikia huyu. Nisikilize. Mo alipokuja Simba alitangazwa kwamba anawekeza na akatangaza bilioni ngapi? 20. Kila mtu anaijua. Uongo kweli? Wao ulishai kusikia lini GSM kaka bilioni ngapi pale Yanga ukachukua kama mwekezaji? Ulishasikia wewe mwandishi? Wao ulishasikia GSM kaka bilioni ngapi kama mwekezaji ushasikia? Lakini Mo kila mtu anajua. Hata ukimuuliza anajua kwamba Mo kaweka bilioni 20 kwa ajili ya nini? Ya uwekezaji. GSM kaweka shilingi ngapi? Mo ni mdhamini GSM, yani GSM pale Yanga ni mdhamini miaka na miaka. Hawa wanaibiwa jezi ya Yanga. Nisikilize. Jezi ya Yanga. Jezi moja 45,000. Hawa wanaingiza 1200. Hawa wanaibiwa, wanakuja kupozwa na wachezaji ambao wanakotokotwa. Umeelewa vizuri? Sababu hawawezi kuona madudu ya GSM kwa sababu sasa hivi Yanga anafanya vizuri. Nisikilize. Yaani GSM kama Jayrutty, swali zuri, kitu kizuri mnafanya. Yaani GSM kama Jayrutty. Yanga hana mwekezaji, mwekezaji kama Simba, Mo kaweka bilioni 20, anaongea mpaka kesho hata wewe unajua. Hata wewe unajua, yaani niambie GSM anaweka shilingi ngapi?
Sikiza basi. Baada amemaliza bado?
Nimemaliza uwanja baba.
Mwandishi amemaliza. Sasa hii mwasikia, hii ni elimu ambayo ni mashabiki wengi wa Simba hawana.
Jibu maswali.
Na bahati mbaya kwa sababu tu hawajaenda shule. Muhimu ni shule. Mimi nimekuambia mabadiliko ya Yanga yalianza 2021. Katika mabadiliko yoyote kuna stage. Mtoto anapozaliwa hakuna mtoto ambaye anakimbia. Ni lazima aanze kutambaa, baadaye anaanza kutembea, anatembea baadaye anakimbia. Nimemwambia ni stage ya mabadiliko ya Yanga. Hizo ndo fedha ambao wao hawakupita.
Tutakuja kwa nini mpaka leo wamekwama hapa. Baada ya kufanya phase ya kwanza, baada ya kubadilisha katiba, tukaweka CEO, tukaweka rais na makamu wa rais na kamati ya utendaji. Baadaye tukasema phase namba 2, hii klabu ipate thamani, kwa sababu anawekeza lazima ajue mna wanachama wangapi, mna majengo mangapi, nembo yenu na thamani gani sokoni. Hivyo vyote unafanya evaluation baada ya kusajili. Unanielewa? Hiyo ndo stage ambayo ni ya pili. Stage ya tatu, kwa mujibu wa katiba yetu, tunauza hisa asilimia 11.4 kwa kila mmoja kwa wadhamini hao watatu. Hiyo ni kwa mujibu wa sera ya nchi, sera ya mwaka 1995 na katiba ya nchi hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni timu ya wananchi. Mwekezaji huyu sasa, huyu akaja hoja ya msingi akasema Mo ni mwekezaji. Tuulize, Simba walifanya lini evaluation ya kutafuta wanachama na mashabiki? Mo akiwa kwenye kipindi cha Mkasi na Salama Jabiri ndo kalopoka akasema bwana, mimi hii klabu thamani yake bilioni 20. Hawakufanya evaluation kutafuta mashabiki wa Simba wanachama wako kiasi gani. Hawakujua mali za Simba ziko kiasi gani. Hawakujua nembo ya Simba sokoni iko kiasi gani. Akalopoka na hao kwa sababu mbumbumbu, wakaibeba wakaenda nayo. Baadaye tena Mo akasema yeye ni mwekezaji, akati katiba ya nchi na sera ya nchi nasema timu ya wanachama wawekezaji ndio hao watatu. Katiba imekwama tangu 2017 mpaka sasa, kwa sababu Mo yeye anataka kuwa mmoja kati serikali nasema ni watatu. Unanielewa? Wakienda FCC, wakienda Leba, wakienda kwa BMT wanaambia hapana, sera ya nchi nasema klabu ya wanachama wawekezaji hao. Jambo la pili akasema Mo ameweka bilioni 20. Watu walimuoja, walimchallenge wenyekiti mamu. Kama umeweka bilioni 20 Tanzania kuna benki 48. Tutajie benki gani ambayo umeweka bilioni 20? Hii tujue. Si umetaja benki, umesema bilioni 20, tuambie benki gani? Kwa sababu tunafanya kazi afanya benki tujue. Hajawahi kusema kokota, alishia tu akasema bilioni 20 naweza kanunua benki.
Wewe sikiza.
Asibi basi.
Wewe shida yako anachoniuzi.
Sasa bado sikiza
Anachongoja. Anachoniuzi umekielewa. Wewe unaona ninachogombana na huyu. Wewe ninachogombana nao nakijua nini?
Sasa masikia sasa mimi nataka sababu gani?
Ngoja. Mwalimu ngoja. Ninachogombana nao nakijua.
Kwani
Ngoja kwanza. Ninachogombana nao nakijua nini? Unajua kitu ninachogombana naye? Yeye ndo kaja hoja ya msingi kasema toka GSM awekeze. Awe mwekezaji Yanga. Simba hatujawahi kumfunga nani? Simba. Nimemuuliza swali rahisi. GSM lini kawekeza Yanga?
Sasa ngoja kujibu hiyo.
Ajibu, anazunguruka.
Sasa mbona unakaa mbele?
Kawekeza bei gani?
Mwalimu, mjibu hoja yako.
Jibu.
Sasa sikiza basi, kwa sababu hapa huyu amezungumza vitu vingi.
Kama ulivyosema.
Hiyo moja tutazungumza kwa sababu mimi nipo.
Sio zungumza. Wao alisema hivi, narudia. Mwalimu alisema hivi, alisema toka GSM alivyodhamini Yanga. Awamu ya kwanza alizamini Yanga kachukua jezi tena kutengeneza jezi. Toka awekeze GSM ndani ya Yanga, Simba hajawahi kuchukua ubingwa. Mimi nikamwambiaje, GSM hajawahi kuwekeza Yanga, ni mdhamini mpaka sasa hivi. Nikamwambia moja hapo kwa anachokisema ni sahihi, lakini mpaka sasa hivi mtu anatambua Mo kawekeza na thamani inajulikana bilioni 20. Hadi waziri aliingilia kwamba hautaki kuchukua hisa nyingi kuliko wanachama. Mo kachukua asilimia 49, wanachama asilimia 51. Inajulikana kwamba Mo ni mwekezaji. Lakini GSM mpaka sasa hivi anasomeka ni mdhamini. Ndio maana nikamuuliza swali langu. Wewe umekiri kwamba GSM kawekeza Yanga mwaka gani na kaeka thamani ya kiasi gani? Anithibitishie. Anaanza kuzunguruka si nini si nini hapo, kama mtu anajua.
Amemaliza bado?
Ajibu. Sasa
Je, nimekuuliza amemaliza bado?
Anataka ajue kama GSM kawekeza.
Swali amema?
Amemaliza. Amemaliza.
unayo sasa siacha.
Sikia basi. Kama amemaliza maana yake ninaposaidia dunia, ninapotumia dunia, akae kimya. Sindano inapoingia maana yake atasumbua watu. Akitikisika maana yake hayo makalio sindano katika ndani hatasumbua madaktari. Hiyo ya kwanza. Sasa huyo ameuliza swali jambo la msingi, nimemwambia hivi, GSM bado hajakufa katika uwekezaji. GSM ni mfadhili na mdhamini wa klabu ya Yanga, ndio nizungumza mimi.
Basi.
Asibi basi, asibi
Basi. Basi jibu rahisi. Imeisha.
baada ya kutoka hapo umesikia?
Kashakubali si basi imeisha.
Baada ya kutoka hapo akauliza swali zuri. Jambo lingine akaenda mbali. Akasema GSM anavidhamini vilabu vingi. Nataka nimuulize. Au ana akili kwa GSM ni klabu ya Yanga ni mdhamini, uongo kweli?
Ndio hivyo, sio uongo. Ni mdhamini.
Uongo kweli? Kama mdhamini maana yake, tafsiri yake maana kama mdhamini, si ndio? Si mdhamini ndani ya klabu ya Yanga. Akidhamini klabu nyingine kuna dhambi. Tuulize, kwani hajawahi kutokea? Azam wana kitu inaitwa Azam Max. Azam amedhamini Azam, amedhamini Namungo. Uongo kweli? Azam baada matokeo ya Namungo. Huyu atuulize ambaye hajadhaminiwa na GSM. Sikiza, huyu ambaye anasema GSM ni mbaya, huyu ambaye hajadhaminiwa na GSM, hatuulize yeye. Kwa nini unashindwa kupata hata sare? Sio unaelewa hoja msingi?
Kwa issue sio GSM. Huyu anapiga makelele, anafungua domo mpaka analia. Anasema hatusajili, hatuna fedha. Hoja ya msingi huyu anatakiwa fahamu kuwa GSM tangu amekuja ndo ameokoa mpira wa nchi hii. Leo hii.
Si kweli. Muongo.
Sasa sikiza.
Mwalimu muongo.
Ngoja amalizie tutamjibu.
Kwenye uongo tunaingilia kati.
Sasa mwasikia.
Kwenye uongo tunaingilia kati.
Sasa mwasikia.
Kwenye uongo tunaingilia kati.
Umesikia.
Muongo. No, muongo sasa.
Wewe umesikia, wewe unaleta utoto mbele ya jamii.
Wewe muongo. Muongo. Mwalimu wa uongo sasa.
Mbona amezungumza mimi nimekaa kimya?
Ngoja amalizie.
Mimi si nimekaa.
Au mimi nimekosea?
Twende mwalimu.
Huyu anazungumza nimekaa kimya. Na ninyi waandishi wa habari mnashindwa kupaswa kumlinda waziri mkuu, anataka kushambuliwa mbele yenu.
Haya, ongea, ongea ukimaliza nakuja mimi.
Unanielewa? Akaja hoja ya msingi akasema huu GSM ambaye anasema ni mdhamini, kwamba GSM manake ni dhambi kudhamini vilabu vingine. Tuwaulize ambao hajadhaminiwa na GSM, tuwaulize Tabora United waliweza kwenda Tanga mechi ya mwisho? So kwa pale umezuiwa au nimekosea? Geita Gold ambaye hajadhaminiwa na GSM waliweza kwenda Tabora kucheza na Simba? Hawa Simba hajadhaminiwa na GSM. So walienda Singida kule wapi Manyara kwa basi. Sikiza, GSM amekuja kuweka fedha kusaidia vilabu maskini. Leo hii unaambiwa Simba wanashindwa kudhamini kusajili wachezaji kwa sababu maskini hawana fedha. Timu GSM Yanga anasajili kwa sababu gani? Kwa ajili ya GSM. Hao inakosea? Hawa wanasema Mangungu mbaya kwa sababu tu hawana fedha. Lakini Yanga kwa sababu ya GSM akafika mbali akasema eti GSM ameingia mkataba tu wa jezi. Mtoto wa kiume kama hujui unatakiwa usaidiwe. GSM mara mwisho ameingia mwaka jana mkataba ambao ni bilioni 2.6 kuipa Yanga kwa ajili ya jezi. Akafika mbali akasema jezi ambao zinakuja pamoja bilioni 2.6, jezi ambao zinazokuja chochote Yanga unapata 1300. Aulize, je, utavyosema bilioni 38, jezi ya Simba ikija unapata hata shilingi 10? Wewe uliona wapi duniani? Yaani mtu anakupa bilioni 2.6 ambao kwa ajili ya jezi, na jezi kija hata milioni 10. Kila jezi unapata 1300. Jiulize jezi milioni 10 1300 unapata kiasi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.